Na baadhi ya maeneo vipo vipimo tumenunua, serikali, rais wetu Daktari Samia amenunua kwa gharama kubwa. Kwa mfano pale Ocean Road, taasisi yetu ya kansa, ninafahamu utendaji wako ni mzuri, lakini kuna mashine pale inaitwa PTE. Inaitwa PTE sio? PET scan. Hivyo hivyo nitajua tu. Na pengine na mimi nitakuwa daktari hivi karibuni. Mashine hii hamjaanza kuitumia. Ninakuelekeza muanze kuitumia mara moja. Muanze kuitumia. Mnasubiri uzinduzi. Wagonjwa wanasubiri uzinduzi wa mashine. Ninafahamu uwezo wako ni mkubwa na sina hofu wala shaka hata kidogo. Lakini nataka mashine hii ianze kufanya kazi kuwahudumia wagonjwa. Msisubiri uzinduzi. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa sababu wagonjwa wanakaa muda mrefu bila kupata huduma, na bahati mbaya hamuwaambii ukweli kwamba kuna mashine hapa imeharibika. Mnawaingiza kwenye mchakato mmoja, wakisubiri mchakato wa pili kwa sababu mashine haijaanza kutumika. Kwa hiyo maelekezo yangu, mashine hii ianze kufanya kazi. Msisubiri waziri kuja. Kama mnataka izinduliwe, nitamwelekeza mganga mkuu wa serikali, nenda ukaizindue. Sio lazima waziri aje. Na tumeelewana vizuri. Lakini pia pale Moi kuna mashine tatu zimeharibika, huu ni mwezi wa pili. Wagonjwa hawapati huduma kwa sababu mashine zimeharibika. Balozi, tuna mashine tatu pale balozi zimeharibika. Huu ni mwezi wa pili, wagonjwa hawapati huduma. Mna makusanyo, viongozi mnashindwa kuidhinisha fedha ili mashine hizo ziende zikarekebishwe. Mnasubiri wizara ndio iwapatie fedha na nyinyi fedha mnakusanya kule. Ninawaomba mbadilike. Mashine tatu, kuna moja sio inaitwa Angel nini? Angel suit. Nitazijua hivyo hivyo. Kuna mashine inaitwa Angel suit. Kuna CT scan imeharibika, kuna MRI imeharibika. Wagonjwa hawapati huduma kwa sababu mashine hizi zimeharibika. Na viongozi mpo. Viongozi mpo, mashine imeharibika, watu wanapanga foleni kusubiri huduma. Wanakaa miezi miwili hawajapata huduma kwa sababu mashine imeharibika. Hii sio staili yangu ya uongozi. Nawaambia hata kama ni marafiki zangu, kwa sababu wengi hapa ni marafiki zangu. Wengi ni marafiki zangu. Kwa hiyo niwaombe tubadilike. Ninawaomba tubadilike. Sitegemei, na maelekezo yangu, katibu mkuu, fuatilia mashine hizo. Hii mashine ya Angel Suit ina kazi nyingi. Ina kazi nyingi. Ninyi madaktari mnajua. Mimi sitaki kusema mwanasheria hapa nikakosea. Lakini wagonjwa wanakosa hizo procedure kwa sababu mashine mbovu. Miezi miwili. Mkurugenzi pengine alikuwa hana taarifa. Inawezekana mkurugenzi hakuwa na taarifa, ameambiwa hivi karibuni, wiki moja, wiki mbili. Lakini mimi najua miezi miwili mashine imeharibika. Lakini ipo mashine hapo Moi iliharibiwa na baadhi ya watumishi kwa uzembe. Katibu mkuu, taarifa ya uchunguzi niipate mezani kwangu ndani ya wiki mbili.